Nataka niseme hivi, Samia Suluhu kutoka Tanzania, hiyo upuzi yenye unataka kuleta Kenya, sisi hatuitaki. Upuzi unataka kuleta hapa Kenya, hatuitaki. Wacha sisi tupambane na huyu president wetu. Unaenda kumfundisha mambo gani? Ama unaenda kumwambia afanye nini? Mambo ya kwenda kumwambia atakuja kuchapa majenzi vile wewe ulichapa wako ukaweka kwa mashimo. Hiyo tabia ya Tanzania haituitaki Kenya. Please, please, Samia Suluhu. Hiyo ujinga yenye uliongea mimi nikisikia na kuambia Samia Suluhu, sisi hatutaki ujinga hapa Kenya. Wewe unaenda unaita William Samoei Ruto bado umkalishe chini, mfundishane vile mtalinda inji, bado unaenda kumuongeza ujinga kwa kichwa. Na sisi ndio tuko na ujinga hata kuliko nyinyi. Na tutakimbiana na nyinyi vile mnataka sawa sawa.
Kimbi kimbi. Kimbi kimbi.
Vile mnataka tukimbiana na nyinyi, tutakimbiana na nyinyi kama kimbikimbi na dogi. Kama mjawahi ona. Saa hii kama wewe mko huko, nitakana uitane ukisambia Ruto tunataka tufanyie nini hawa wananchi ndio wafurahi Kenya. Sio wewe mwambie apige vijana, apige vijana gani? Wewe unajua kuzaa? Unajua kuzaa? Si wewe ni mama? Wewe koma sana. Koma sana. Huko Tanzania wewe ongelea huko mambo zako huko Tanzania. Usichukue Ruto ukimwongezea akili. Na Ruto na wewe ni mwanaume. Wacha kuchukua akili ya mwanamke ukiweka kwa akili yako. Sisi tunataka utupatie ajenda yetu yenye uliagiza sisi wa mama na vijana. Sasa hivi umesahau unataka watu. Sasa hivi umesahau mko kwa debe. Sasa hivi unakimbia ukienda nje. Ulikuwa unataka kufanyia nini Samia Suluhu? Samia Suluhu na William Samoei Ruto, tafadhali please, tunawaomba patieni wananchi ajenda yao. Samia Suluhu unajua ako na ujinga mingi sana na ni mama.
Mtusi.
Unajua ako na ujinga mingi sana huyu mama. Huyu mama ako na ujinga mingi sana.
Mpe za macho.
Wewe
Mpe za macho.
Samia Suluhu wewe. Wewe Samia Suluhu wewe. Ungekuwa hapa hata mimi singekuogopa. Wallahi mimi ningekutandika mimi peke yangu.
Ndio.
Ujinga yako peleke mbali sana. Mshikane na hivyo na Ruto, mkijua 2027 mtaenda nyumbani. Hivyo tu vile mnashikana, mtaenda nyinyi wote nyumbani. Hatutaki upuzi sahi. Wakenya sisi hatutaki upuzi. Nyinyi mnakula, mnakunywa na sisi tunahangaika. Nyinyi mnalala mahali pazuri, mnakula, mnakunywa kutoka asubuhi, mnaenda kwa choo. Na mimi kutoka asubuhi sijaenda choo. Juu sina kitu yenye nimekula.
Na wewe ni Mluya.
Mnaenda choo na mimi sijaenda choo. Juu sina kitu yenye nimeweka kwa tumbo. Na mimi ni Mluya napenda ugali. Hata vidole hajashika hii ugali, hii mikono hajashika ugali. Sasa mimi Suluhu nikikupata teke unatakula kwa hii matako. Utaamini. Utaamini ni mwanamke amekupiga. Na sikudanganya siwe walai. Usilete upuzi wako hapa Kenya.
Ndio.
Ng'ang'ana na hiyo hali yako huko. Na Ruto kama unanisikia na nimesimama hapa. Nisikie umetoka tena nje. Nitakuja kufuruta hii masikio tu mara moja upatane na huko Sugoi. Nitakupeleka kwa mlango yeye. Kama hata sijui nitakupeleka. Sitaki upuzi yako. Sasa mimi nimekasirika sana.
Salimia.
Nimekasirika na wewe sana William Samoei Ruto.
Msame.
Sitaki ujinga yenu hapa. Kama unataka Samia Suluhu akupeka kitu, muombe tu pole pole, muongee mambo ya kitu ya manguo pole pole huko.
Kwa
Lakini mambo ya kuletewa Kenya hapa,
duve. Waonekane kwa duve.
hiyo nayo mimi nimekataa. Mjinga mwingine anakuja kusimama hapa, anatuambia amekutana na William Samoei Ruto State House, amempatia chai, amekuja kutu... We bwana, wacha kutuiza sisi wajinga bwana. Hiyo vitu yenye mnafanana na Ruto huko, mwende mfanyie huko. Msione nyinyi mmejaza manini hivi, muone mnaweza tuchapa.
Manini? Wamejaza nini?
Wameweka mawe.
Wamejaza nini?
Msiweke mawe ati mnabeba mnainua mawe mnafanya mnaenda kufanya practice ati mnaona sasa mkijaza mkikuja kutufanyia hivi ati sisi tutaogopa. Hatuogopi bwana.
Mbavu destroyer.
Tulikuwa tunaogopa kitambo na saa hii tuwezi waogopa.
Mbavu destroyer.
Saa hii hatuwezi waogopa.
Ndio.
Na mkae mkijua. Unaona hao wenye wanajipiga hao hawa.
Wanafanyaje?
Ruto fanya tu saa hii nywe ukose hata kuwapeleka shilingi 2 weeks ama miezi 2. Uone tena watakuruka. Sikudanganyi. Saa hii wanafurahia juu unawapea kitu kidogo. Lakini saa hii enda tu step ufanye tu saa hii uambie siwapatii pesa. Nukasirika niweke Sura yako mbaya, niweke hiyo pesa uweke kwa mfuko ama upe Recha aenda nunue nguo. Nakwambia hawa jamaa watarudi one time bila kupinga.
Kabisa. Waambie, waambie. Ni ukweli.
Bila kupinga.
Ni ukweli.
Hawa jamaa unakumbuka vile waandamano ilikuwa? Hawa ndio walikuanga mstari ya kwanza kwenda kurusha mawe.
Kabisa.
Wanataka kutoa State House. Sasa hivi wanajifanya kwako mzuri kwa sababu wanajua sasa uko na pesa. Sikudanganyi William Samoei Ruto. Hao watu ni wakora. Wenye umechukua hapa, hawa ni wakora. Usione wamejaza kifua hata wanataka kupiga wanawake. Hao ndio kusema. Nakwambia my friend, utajikuta huko, utaruka hii gari, utaruka huko. Usinibebee mimi kifua. Usikuje kunibebea hapa kifua tunaniambia ati ongea mambo yako sijui ni. Na muachane na Gachagua please, nawaomba. Gachagua anafanya kazi yenye baba angefanya.
Kabisa.
Tafadhali muachane na huyo mzae kabisa.
Kabisa.
Huyo ndio bosi wangu saa hii.
Kabisa.
Please muachane na huyo Gachagua.
Kabisa.
Bila huyo Gachagua hii Kenya haiwezi endelea. Mmeshaua mtu wenyu. Na saa hii mimi naona mmefurahia vile baba alikufa.
Naki.
Na saa hii chenye mimi naona Gachagua uko right. Simama hiyo na hiyo msimamo. Wacha wenye watasema leo na kesho wataenda kulala, wataenda kukunya, wataenda kulala.
Kabisa.
Gachagua simama tu hapo hapo.
Kabisa.
Usitingike.
Eh.
Usitingike hata kidogo.
Kabisa.
Gachagua, mimi nilikwambia wewe sasa ndio ulivaa kiatu ya baba.
Kabisa.
Na tafadhali saidia wananchi. Unajua hata wenye wanaongea hapa kama wanahara hawajui wako wapi.
Kabisa.
Baadaye watakuja kukumbuka mahali watakuwa. Wacha 2027 itapita ndio utajua. Sasa hii unawaambia lakini wanaona ni ujinga.
Kabisa.
Lakini Gachagua usiponyoke hapo.
Kabisa.
Usiponyoke hapo.
Kabisa.
Gachagua usiponyoke hapo. Chukua Kalonzo, chukua hao watu wako DCP, hiyo chama yako iweke.
Kabisa. Sifuna
Ya masikio.
pamoja.
Ni usimamishe. Sumbua huyo William Samoei Ruto azunguke, asumbue hata asilale hata usingizi.
Kabisa.
Vile anatusumbua hivi wana kwa jamani, wachani niwaambie. Nilisikia mjinga mwingine akisema hapa juzi, unga ni 120. Tafadhali huyo mjinga kabisa. Unga nimeenda kwa duka ni 160.
5.
160.
Kabisa.
Na mjinga ananiambia 120.
Huyo sio Mluya.
Kwa sababu mimi niko Nairobi lakini nyumbani niko na shamba.
Ya
Niko nyumbani, niko hapa Nairobi lakini nyumbani niko na shamba. Usinione hivyo ni dharau. Na mimi nataka niambie Gachagua. Aki Ruto amedanganya wa Kenya please. Sasa hivi vitu imepanda. Na ndio nasikia wajinga wengine wanasema Ruto ako sawa, ni two term. Two term ya mama yako ama two term ni ya baba yako? Sema yako two term ukijua Ruto amekufanyia nini kwa maisha yako. Na mwenye anasema two term, huyo hana mtoto, hana bibi. Na hao watu kusema tu kweli, mwenye wanasema two term, Mungu awaonekanie sana. Hata Ruto mahali anaenda hausikangi, unasikianga tu one term, lakini jingine zinasema two term ni kama ya mama yao. Tabitha Mutinda, Tabitha Mutinda, nimekuona kazi yenye umefanyia huyo mtoto.
Kabisa. Kabisa, toka nje.
Hata sisi wamama hapa Jacaranda tunataka ututendee haki yetu.
Kabisa. Kabisa.
Nilisema kitu ingine hapa. Uhuru alikuanga na bibi. Uhuru akienda hii, bibi yake anatokea hii. Lakini Ruto bibi yake hakuna kitu yenye anaongea. Sijawahi muona akisimama hata mahali akiongea mambo ya maendeleo ya mama.
Isangonya.
Lakini ukienda kuangalia saa hii Tabitha Mutinda, Tabitha Mutinda na kuomba mahali huko wewe mama, mahali huko unanisikia, sikia tu hii kilio yetu.
Toka nje.
Sikia hii kilio yetu, toka nje kujaka tu hapa Jacaranda, kutana na wamama.
Toka. Toka. Kabisa.
Wamama na vijana hata wanakutafuta.
Kabisa, tuka hapa.
Tabitha Mutinda, kama unasikia hii kilio chetu, kuja utembelee kila mtu, kuja uone maoni ya kila mtu, kuja usikie kilio kila mtu.
Tuka hapa. Kabisa. Kabisa.
Wachani kutembelea tu huko kando kando, na sisi tunawatafuta hapa Jacaranda.
Kabisa. Kabisa.
Tabitha Mutinda, tafadhali. Asanteni sana, namba yangu ndio hii. Kama mnataka mnipeleke kwa kitu niende ninunue mboga ni 0704 6584 11. Nimesema nini? 0704 6584 11. Gachagua, namba yangu ndio hiyo 0704 6584 11. Please, please, naomba tu ya mboga please.
Aweke na ya kutoa.